Yesu kwa kuwa mwema. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante, asante Yesu kwa kuwa mwema. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nilikuwa mwenye dhambi, Yesu kanisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuwa mwema. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante, asante Yesu kwa kuwa mwema. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante, asante Yesu kwa kuwa mwema. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante, asante Yesu kwa kuwa mwema. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa kuniokoa. Kwa kuniokoa. Kwa kuniokoa. Kwa kuniokoa. Amen. Wabarikiwa sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya nafasi nyingine tena ambayo ametupatia ya kuweza kuanza mwezi mpya, mwezi wa mwisho, tarehe za mwisho ya mwaka wa 2025. Tunamshukuru Bwana kwa umbali huu wote ambao ametuleta mpaka kufika hapa. Nataka kutangaza ni muujiza katika jina la Yesu. Nataka tusimame na Biblia zetu tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:8. Kumbukumbu la Torati 8, tusome pale 2 katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba and you will remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and to prove you, to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not. Tafadhali tusimame, tunataka kufanya ombi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. And you will remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness. Jambo la kwanza, kila mara ukifika, kila mara ukifika, lazima ukumbuke mwongozo, njia ambazo Mungu amekupitisha mpaka ukafika mahali umefika. Wapendwa, tuko na watu wengi wana moyo sana kwa sababu hawajafika. Wacha nikwambie, wanadamu ni tofauti sana. Wacha nikwambie, nimekaa hapa na wanadamu. Mwanadamu akifika mahali anaenda, jambo la kwanza huwa anafanya ni kusahau. Mwanadamu akifika mahali anaenda, mwanadamu akipata kenye alikuwa anataka, ndio utamjua yeye ni nani. Mara nyingi kujua moyo wa mtu wakati hajafika na wakati hana, nakuambia ni ngumu, nakuambia ni ngumu.
Mimi nimeona watu wakitafuta Mungu, kumbe hata si Mungu wanatafuta, ni kenye walikuwa wanataka. Mpaka mtu anafika asubuhi anaambia pastor, saa 11 niko kwa mlango ya kanisa, nimekuja maombi. Kumbe si maombi, ni kwa sababu hana, ni kwa sababu ni mgonjwa, ni kwa sababu anataka kazi. Wacha nikwambie, akipata kazi aende Kisumu, aende Kakamega, hata atakuja kukuambia, "Pastor, nilifaulu kupata kazi na nimepelekwa Kisumu." Hata kuja kusema hiyo. Na kuomba na ninakuongelesha wewe, kwa sababu mara nyingi kabla ya kufika kule tunakuaga na moyo mpaka mtu anaweza shindwa ni Mungu unatafuta ama kuna kitu unataka. Kubaini moyo wa mwanadamu akiwa hajafika mahali anaenda, wapendwa, ni ngumu. That's why usijaji sana urafiki yako na watu ambao hawana. Usijaji sana ukasema huo urafiki ni mzuri. Ujaji wakati wako nayo. Unajua mtu akiwa ako nayo ako na nguvu. Unajua mtu akiwa amefika ako na nguvu. It's like amepewa mabawa. It's like ako sasa na mamlaka ya kufanya vile anataka. Hapo utamjua yeye ni nani. Na ndio maana Mungu akawaambia, tafadhalini, mtazikumbuka njia zote ambazo Bwana Mungu aliwapitisha kwa miaka hii 40. Mpendwa, hupaswi kusahau mahali umetoka. Ni vibaya kusahau mahali umetoka. Mpendwa, ni vibaya kusahau wakati umefika, ni vibaya kusahau mahali umetoka. Wakati umepata, ni vibaya kusahau. Wakati ulikuwa hauna, ni vibaya kusahau. Na njia mbili tunapaswa kuzikumbuka, maana wana wa Israeli walipitia hali mbili ama seasons mbili ambazo walipitia na mpaka siku ya leo tunapitia. Walipitia kipindi cha furaha, walikipitia kipindi cha huzuni, walipitia kipindi cha utele, walipitia kipindi cha ukosefu, walipitia kipindi cha kutulia, walikipitia kipindi cha vita. Kutoka Misri mpaka Kanaan, wapendwa, walipitia njia nyingi. Kuna wakati walikuwa wanafurahi, kuna wakati walikuwa hawafurahi, kuna wakati walikuwa na uoga, kuna wakati walikuwa wanashindwa tutafanyaje, kuna wakati walijui kesho itakuwaje. Hizi njia zote ni Mungu alikuwa anawapitishia. Ni Mungu alikuwa anawapitishia. Na niko hapa kukuambia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mwaka wa 2025 njia mbili umepitia. Kuna wakati ulifurahi, kuna wakati hukufurahi, kuna wakati ilikuwa sawa, kuna wakati haikuwa sawa, kuna wakati ulishindwa utafanyaje, kuna wakati ulijua la kufanya. Kumbuka njia zote mbili ambazo umepitia mwaka huu, kwa sababu Mungu anasema njia hizi nilizokupitisha jangwani, cha kwanza ilikuwa ni cha kukunyenyekesha, to humble you. Unatafikiria Mungu atakuja kuambia nataka kukunyenyekesha, I want you to humble? Mungu hawezi kuja kukufanyia hiyo, kukuambia hiyo, lakini kuna njia nyingine Mungu alitupitisha za kutushukisha chini. Kuna njia nyingine tulipitishiwa tukawacha madharau. Kuna njia nyingine tulipitia, mpendwa, kiburi ikaisha. Kuna vitu nyingine hatufunzwi kwa kuambiwa, tunafunzwa kwa kupitia. Ah, chukua hiyo, chukua hiyo. Sio kila kitu Mungu anatufunza kwa kutuambia. Vitu zingine nataka niwaambie, unafunzwa kwa kupitia. Wapendwa, mapito ni mwalimu. Mapito ni mwalimu, na ndio maana nilikuambia kukuwa na rafiki ambaye amepitia, uko na rafiki mzuri. Kukuwa na rafiki ambaye ameanguka mara saba, uko na rafiki mzuri, uko na rafiki mzuri, maana mapito ni mwalimu mzuri sana. Na mapito katika lugha ya ulimwengu wanaita experience. Ndio unaweza kuwa umesomea hiyo kazi, lakini lack of experience unyimwe hiyo kazi. Mtakuja wengi na grade zako ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, lakini kwa CV zako hakuna experience. Mwingine ako na experience na grade yake iko chini juu ya yako, wataendea mwenye ako na experience.
Wataendea mwenye ako experience. Hii ni vizuri kuendea marafiki walio na experience ya life, kumaanisha ni vizuri kuendea watu ambao wako na mapito. Ukiona mtu anadharau watu sana, kuna mapito hajapitia. Ukiona mtu tu akienda juu kidogo anaona wengine ni bure, kuna mapito hajapitia. Mapito ni mwalimu. Mapito ni mwalimu. Niko hapa kuongea na wewe katika jina la Yesu. Hauna nafasi ya kulaumu Mungu. Hauna nafasi ya kusema hii mwaka nimepitia mabaya sana. Mimi nataka enda ukae chini uangalie mabaya uliyopitia, umejifunza kitu. Kuna kitu ulijifunza. Njia zote ambazo Mungu hukupitisha huwa ni mwalimu. Nasema mapito ni mwalimu. Na njia nyingine ambayo Mungu ametufunza wengine, alitupitisha tukashuka chini. Njia nyingine Mungu ameshukisha moyo wako chini. Njia nyingine ambayo Mungu amekusababisha ukiona watu wote unaona ni watu, ni njia zenye umepitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu Mungu alikuwa anatafuta pia kwa moyo wako. Alikuwa anataka ajue kitu kwa moyo wako. Hakujua kwa kukuambia, alikuwa anasema vile nimewapitisha, kuna kitu pia nilikuwa nataka nijue katika mioyo yenu, kama mtaendelea kuiweka neno langu. Bwana asifiwe. Na ndio maana niko hapa kukuambia uko na sababu ya kuinua mikono na kumwambia Bwana asante kwa njia zote ambazo nimepitia mwaka huu, maana njia za uzuri zilileta uzuri kwangu, njia za ubaya zilinifundisha. Siku zote mwalimu akiwa mzuri kwako hawezi pita. Siku zote mwalimu akiwa mzuri kwako hawezi kuwa attentive kwa darasa zake. Bali yule ule mwalimu mkali ulikuwa unapita lesson zake sana, maana una imagine vile ukianguka atakuchapa. Akiwa darasani hakuna mchezo, unakuwa attentive. Na ndio maana wapendwa, mapito ingine ni mwalimu ambaye hana huruma, lakini ako na mawazo mazuri juu yako. Kuna hali zingine ulipita kusema hapa, hapa nisipocheza hapa nitaenda. Huyo ni mwalimu ambaye hana huruma, lakini kuna kitu alikuwa anakufunza. Inua mikono yako kwa dakika moja basi, mwambie Mungu asante kwa 2025, maana leo ni tarehe 2 na tunamshukuru Mungu kwa njia zote ambazo ametupitiza, njia za kihuduma, njia za ndoa, mapito ya familia, mapito ya watoto, mapito ya kazi, mapito ya pesa. Mapito ni mengi ambayo tumepitia. Mapito mengine yalileta huzuni, mapito mengine yalileta machozi, lakini Baba tumekuja kusema asante kwa mapito ambayo nimepitia mwaka huu Baba. Baba, nimekuja kusema asante. Baba, nimekuja kusema asante. Nakumbuka njia ambazo umenipitisha Baba, nikikumbuka silalamiki, ninakumbuka nakupa sifa, ninakumbuka ninakutukuza kwa yote mabaya na mazuri. Kikumbuka nakupa sifa, kikumbuka ninakutukuza Baba. Dikatola saka parasia shikatala baboria. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Mwambie tu Yesu unastahili kwa yote nimepitia Baba, unastahili. Shikatola basandala baboria makatala baboko sakatala baboria meketelebebea sikatola bakusha ruparasandara babazikatira Kukumbuka njia ambazo maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikupitisha, alifanya, alikupitisha ama alikuongoza. Kuna wakati wana wa Israeli walilia sana, lakini kumbe ni Mungu alikuwa anawapitisha hapo. Amen. Tuingie katika somo letu. Tunaendelea kuongea kuhusu kukuwa na ukweli, jinsi ambavyo ukweli ni Yesu. Ukweli ni Yesu. Ukweli ni neno la Mungu. Ukweli ni silaha ya muumini. Ukweli ni ngao. Ukweli imebeba uhuru wako na uhai uko katika kweli. Uzima, uhai uko katika kweli. Ukweli ni Yesu mwenyewe. Ukweli ni neno la Mungu. Ukweli ni silaha ya muumini ya kupigana vita vya uongo. Silaha peke yake inayoweza kutumika, silaha ya kutumika wakati vita vya udanganyifu ni silaha ambayo ni ukweli. Ni ukweli peke yake ndio tunaotumia kupigana vita wakati uongo unaachiliwa. Na pia ukweli ni ngao, kwa sababu ukweli ndio itakayokinga uongo hautafika kwangu. Nikiwa na ukweli, uongo haitanifikia. So mishale ya uongo, silaha za uongo zikiachiliwa hazitanifikia, maana nitajikinga na ukweli. Amen. Na kama ukweli ni ngao, tunaweza pia tukasema ya kwamba pia ukweli ni fence. Ni fence. Tunajua kazi ya fence ni ya kupeana security na ya kuzuilia watu na vitu kuingia katika boma. Pia ukiwa na ukweli, basi umezingirwa. Umezingirwa. Tukasema pia ukweli imebeba nini? Spiritual freedom. Spiritual freedom. Nisiseme tu freedom tu ukachukua yoyote. Tunapaswa kuelewa freedom ya halisi yetu tunaipata kwa spiritual freedom. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuwa physically hayuko free, but spiritually ako free. Tofautisha mambo hayo mawili. Nilikwambia tofautisha kati ya amani ya moyo, amani ambayo Yesu anapeana na amani ambayo mataifa wanapeana. 2007 tulikuwa na amani wakati Prime Minister Raila na Kibaki walisalimiana, pa, amani ikapatikana Kenya. Sawa sawa. Na vile vurugu ilikuwako na kulikuwa kubaya, bado tulikuwa tuko na amani. Aha. Bado tulikuwa tuko na amani. Kumbuka kuvurugana kwako na mume wako kunavuruga amani gani? Kumbuka wakati kunakuwa na mchafuko wa taifa, inavuruga amani gani? Lakini sisi watu tunafikiria, bwana, sasa Kericho kukichafuka kukuwa kubaya, basi hatuna amani. Watu wameokoka, amani tuliyo nayo haipatikani kwa Wakenya kuweka amani. Amani tuliyo nayo kwa sababu tuko na the Prince of Peace. Kwa hivyo yoyote aliye na Yesu ako na amani. Amani hiyo haitolewi na vita. Hiyo amani haitolewi na nini? Na vita. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ujue tuna operate na amani ngapi? Mbili, kwa sababu tuko physical na tuko spiritual. Haleluya. Haleluya. Alafu uhai uko ndani ya kweli. So that spiritual freedom pamoja na life imebebwa na the truth. Kumaanisha kwamba aliye na ukweli ako na spiritual freedom, aliye na ukweli ako na uzima. Simple. Hallelujah. Hallelujah. And then truth is the original information.
It is the original information. We can call the original teaching, the original, the original. Kwa sababu tuliona kuna another gospel, which means your original. So every time wakati unapokea hii injili, tafuta kama ni the original one. Hallelujah. Tukimbie kitabu cha Hosea. Hosea ngapi? Hosea 4 mstari wa 6. Kila mmoja anajua andiko hili. My people. Huyu ni Mungu anaongea. Ni nani huyu anaongea? Na hii ni kesi kinyume na Israeli. Sasa Mungu anakuja anasema watu wangu. Watu wa Mungu ni wagani? These are believers. Hawa ni watu ambao wameamini. Bwana asifiwe. Anasema my people are destroyed. Kwa hivyo kuna destruction ambayo inaendelea kwa watu wa Mungu. Kuna destruction ambayo inaendelea kwa watu wa Mungu. Na kinachosababisha destruction ipatikane ni kwa sababu they lack the knowledge of God. Ukosefu wa elimu ya Mungu kunasababisha kuharibiwa. Yohana 10:10, shetani alikuja kuharibu. So shetani anaitwa mharibifu, na huu uharibifu unakuwa na nguvu kwa waumini wasiokuwa na elimu. Unapaswa kuelewa ya kwamba kuna uharibifu ambao unapatikana kwa sababu ya ukosefu wa elimu. So kuna njia ambazo shetani atapenda kufanya uharibifu kwa maisha yako kwa sababu hauna elimu. Katika Genesis chapter 3, kenye kilimsababisha shetani kufaulu kwa misheni yake ni kwa sababu Hawa hakukuwa na the original information. Is it true? Is it true? Maana kenye Mungu aliambia Adamu si kenye Hawa aliambia shetani. Sasa versions zilikuwa ngapi? Tatu. So nambari ya kwanza kuna vile Mungu amesema. Nambari ya pili kuna vile watu wamechukua vile Mungu amesema wakabadilisha, wanasema wao. Na nambari ya tatu kuna vile pia shetani anasema. Na ukiangalia maneno yao yote tunapata vitu ambavyo Mungu alisema, na wote wanadai ni Mungu amesema. Mwanadamu anadai ni Mungu amesema, shetani naye anakuja anasema ni Mungu amesema. Lakini sasa ni nani yako na the original information? Leo nimekuja kukuambia tutafuteni mahali ambapo the original information iko, kwa sababu tuko na kanisa mara mbili ama mara tatu. Tuko na kanisa ambayo imebeba ujumbe wa kiungu. Maana Paulo anasema siwahubirii mambo yangu, bali ninawahubiria yale niliyoyasikia kutoka kwa Kristo, the original information. Na kuna wanadamu pia wako pia na information yao, wanafungua kanisa pia, na pia kuna wale shetani ameempower wanafungua kanisa pia wao. Kumbuka katika Matthew 24 Yesu alisema mtu asiwadanganye. Hakusema shetani, alisema nani? Mtu. Hasa mtu wako chini ya Hawa, kuna vile pia wao wanasema. Maana vile Adamu aliambiwa, vile Mungu alisema kwa Adamu, vile Hawa anajua na vile shetani anajua, hizo zote zilikuwa ni vitu tofauti. Sasa hapo ndio, hiyo ndio karne tuko karne ya information. Haleluya! Leo sijui kama unajua kwamba kupata information imekuwa rahisi sana kwa sababu ya hizi machines zimekuja, simu, mitandao. Information ndiyo kitu cha kwanza watu wanapata tena sana. Sasa kitu kenye iko ni kwamba, je, unapata the right information? Utasikiliza huyu mwingine anasema Kukula samaki si mzuri. Unasikiliza mwingine naye anakuja na yake na anakuelezea vizuri, samaki kula kila siku. Mwingine anakuambia kula mara moja kwa mwaka. Mwingine, na kila mtu ukimsikiliza vizuri unapata kweli hao watu wanaongea. Utachukua ya nani, wache ya nani? Wapendwa, tuko katikati ya kuchoose the right information. Wamama, mambo ya wamama inaongewa mingi sana kwa mitandao. Ni ukweli ama ni uongo? Na kila mtu anakuja na anaiongea, huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema. Ukisimama katikati, the right information ni gani? You must have the truth in order for you to choose the right information. Kwa sababu tunatumia ukweli kujua hii ni sawa. Hivyo ndio sasa tuko. Hakuna kanisa utaenda upate inahubiriwa vibaya. Hakuna, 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 hakuna. Zote ziko sawa, lakini kuna zingine hazina the original information. Sasa utajuaje, wapendwa? Hapo ndio tuko, na ndio unaona maangamivu inaendelea, uharibifu unaoendelea ni kwa watu wa Mungu, maana wanaodanganywa ni watu wa Mungu. Believers ndio wanadanganywa, si walevi. Hivi vituko vituko unaona yote inafanywa ifanyiwe walevi, si walevi wanaenda, ni wale wako makanisani wanafuata hivyo vituko. Ni nini hiyo inaendelea? Uharibifu. Watu wangu wanafanya nini? Wanaharibiwa. So shetani alipoingia katika shamba la Edeni, alipitia barabara gani? Ya ujanja. Alipitia barabara gani? Ya akili. Na alipoingia alienda akatafuta wasiokuwa na the original information. Alipoingia katika shamba la Edeni, aliendea wale ambao hawakukuwa na vile Mungu alisema. Kumbuka, kumbuka, kumbuka kitabu cha Joshua chapter 1 verses number 8. Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ukitafakari mchana na usiku, na utake kutenda sawa sawa. Hapo hapo ndio maneno iko, utende sawa sawa. Sasa shetani alipoingia kwa shamba la Edeni akaangalia Adamu, akaona Adamu ako na exactly vile Mungu alisema, na akaona Adamu anajua kabisa, ako na information ya vile ambavyo Mungu alisema, lakini akaangalia mwanamke, akapata mwanamke ako na information but si the original one, ako na tofauti, ako na kitu ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapa ndo nitapanda uharibifu, huyu ndio nitamtumia kuharibu wengi. Na wakaanza kuongea, na shetani naye akakuja na yake. Maana angeenda shetani amwambie Adamu eti Mungu alisema hii na hii na hii, Adamu angemwambia Mungu hakusema hivyo, kwa sababu Adamu alikuwako na ujumbe halisi wa Mungu, lakini vile shetani alimwambia Hawa, Hawa aliongezea yake imechanganyikiwa zaidi. Shetani akaona huyu hajui. Unajua, shetani alikuwa anajua the original information. Unajua shetani alikuwa anajua vile Mungu alisema. Ai, si watu wapate ufunuo hapa. Shetani alikuwa anajua vile Mungu anasema. Alikuwa anajua. Kwa sababu ile maneno shetani alikuja nayo alitoa wapi? Sasa sababu shetani alikuwa anajua Mungu amesema hivi. Sasa shetani akachukua akatoa kidogo, akatoa kidogo, akaiandika na version yake. Sawa sawa? Akaiandika na nini? Na version yake. Alipoenda kumsikiliza mwanamke akapata mwanamke hajui, ndio ikakuwa rahisi kumdanganya. Kama unajua shetani anajua unajua. Kama unajua shetani anajua unajua, na kama hujui anajua haujui. Yes. Kulingana na vile unafanya vitu, tutaona huyu mtu hii mambo haelewi, huyu mtu hii mambo haelewi, acha tumchanganye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na uharibifu ukafanya nini? Ukaingia.
Vile mambo yalikuwako kwa wana wa Mungu ilibadilika kwa sababu ya uharibifu ulioletwa kwa sababu ya mtu kutokujua tu vile ambavyo imeandikwa. Kwa sababu ya mtu kutokujua tu ukweli peke yake, ndiyo shida iliingia dunia hii. Kwa hivyo shetani hakuingia hii dunia na power, shetani hakuingia na njia yoyote. Kenye kilimpatia nguvu shetani ni kwa sababu Hawa hakukuwa na the truth word of God, hakukuwa nayo, hakukuwa na ukweli, ndio ikampa shetani nafasi. Mara nyingi unakaaga chini ukiuliza alipitia njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Basi ujue ukosefu wa elimu ya Mungu ni njia ya shetani kufika kwa biashara yako, kwa kazi yako na kwa maisha yako. Na ndio maana nikasoma ujumbe, ninaamini kutoa kitabu It Is Written, na nikasema ya kwamba jua vile imeandikwa. Maana ukijua vile imeandikwa umemnyima shetani nafasi. Nasema ukijua vile imeandikwa, nafasi ya kuharibiwa hakuna tena. Watu wangu wanafanywa nini? Wanaangamizwa for lack of knowledge. Number 2, sababu mmekosa elimu ni nini? It's because you have rejected knowledge. So kwa sababu ambayo inatuma watu wanakosa elimu ni nini? Si ati elimu hakuna. Si ati elimu hakuna, ni kufanya wamefanya nini? Ni kuikataa, wameikataa. Watu wanakataa elimu. Ah, pastor, unangojea watu waseme mimi sitaki. Hapana, watu haikatai hivyo, lakini kuna njia watu wanakataa elimu. Wakati unakataa kusoma Biblia yako ni nini unafanya? Wakati unakataa kusikiliza injili kwa nyumba yako ni nini unafanya? Wakati unakataa kuchukua nafasi ya kusoma Biblia na kufanya Bible study ni nini unafanya? Ni elimu imekosekana, uko nayo mpaka kwa nyumba yako, lakini ni wewe umekataa kusoma Biblia yako, ni wewe umekataa kuchukua Biblia yako usome, ni wewe umekataa kufanya Bible study, ni wewe umekataa kusikiliza mahubiri, ni wewe umeweka vitu vingine kwa nyumba yako unasikiliza, ni wewe unakwama kwa Facebook, ni wewe unakwama kwa TikTok, ni wewe unakwama kwa WhatsApp, ni wewe na ni wewe umekataa. Hakuna kitu kingine, na knowledge uko nayo mpaka kwa nyumba yako. Ni wewe tu unakataa kusoma, ni wewe tu unakataa kusikiliza, ni wewe tu unakataa. Na huo muda unaubadilisha, unafanya vitu vingine. Hivyo ndio tunakataa. Unafikiria watu wanasema tunakatana na elimu ya Mungu, hataki. Sio hivyo inakataliwa. Watu wa Mungu hawakatai elimu hivyo. Wanakataa kwa kufanya, wanakataa kuchukua Biblia zao wasome, wanakataa kuweka injili wasikilize. Hivyo ndio watu wamekataa injili, hivyo ndio watu wamekataa elimu. Na sasa the more wameendelea kukataa elimu, shetani anafanya nini? Anawapiga kwa sababu hawajui. Nilikupatia mfano na nikakwambia ile panya imekufia kwa nyumba yako, hautawahi toa hiyo harufu mpaka siku ile utaipata hiyo panya, mzoga wa panya. Mpaka siku ile utapata mzoga wa hiyo panya, ndio utatoa harufu kwa nyumba yako. Wewe endelea kupigana na harufu, hautatoa harufu. Endelea kuspray fresh air, hautaondoa hiyo harufu mpaka siku ile utajua mahali panya amekufia. Ukitoa panya, umetoa harufu mbaya kwa nyumba yako. Ukitoa harufu, haujatoa panya kwa nyumba yako, bado harufu ingine inaendelea kukuja, maana chanzo ya harufu mbaya bado iko, inaendelea kuproduce harufu mbaya. Wachana na harufu mbaya, anza kupiga mahesabu, hii harufu mbaya inatoka wapi? Enda utafute mahali inatoka, isimamishie hapo. Hauwezi ukasahau asubuhi ulitoka kwa nyumba yako kwa sink, maji haikukuwa kwa nyumba, lakini vile ulifungua sink ukafanya nini? Haukurudisha, ukaenda. Ulipokuja jioni ulipata nini? Maji imejaa kwa nyumba. Utaondoaje hiyo maji? Kitu cha kwanza utafanya ni nini? Utachukua duster. Kitu cha kwanza utaendea duster. Kitu cha kwanza utafanya nini? Utaenda kwa tap.
Lakini mara nyingi tunafanya aje? Hatuendi kwa tap. Tunaenda wapi? Tunachukua dust. Tunaanza sitting room kupanguza maji. Na the more tunaendelea kutoa maji, ndio more inaendelea. Geuka mwenzako mwambie utatoa maji hivyo mpaka lini? Ndio kama sasa kumwambia utaendelea hivyo mpaka lini? Sisi tunakumbuka Mark chapter 4 verses 35. Wao waliendelea kutoa nini? Maji. Lakini bado ilikuwa inafanya nini? Inaingia. Hawakuenda pahali ambapo hii maji inasimamishwa, inatokea wapi? Na ndio maana Yesu aliposimama hakuchukua vikopo vya kutekea maji, alienda kwa tap akasema bahari tulia, upepo nyamaza, na hiyo maneno ikaisha. Very simple. Very simple. Knowledge inakusababisha vitu zinakuwa very simple kwa maisha yako. Kuna vitu mingi unadili nayo kwa maisha yako, ni maji unaendelea kutoa wapi? Sitting room. Chagua kwenda kwa tap, funga tap. Ukitoa maji umetoa kabisa, ingine haiendelei kuongezeka. Na tap ni knowledge. Sema tap ni knowledge. Jua ukweli. Fanya nini? Fanya nini? Jua nini? Jua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko la mwisho alafu tukutane na wewe kesho. First Corinthians chapter 13. Hallelujah, Jesus is Lord. Hallelujah. Are you there? Hallelujah. When I was a child, I spoke as a child. Paulo anaongea kuhusu nini? Wakati nilikuwa mtoto. Anaongea kuhusu nini? Maisha ya kiroho. Wakati nilikuwa mtoto kiroho. Unajua Paulo aligrow kushinda Petero? And it's like Paul aliovertake all the disciples. Na unashangaa hatuna kitabu kinaitwa Paul. Tulipaswa kuwa na kitabu kinaitwa Paul. Because tuko na Peter, tuko na Matthew, tuko na James, tuko na Luke, tuko na wengi, lakini hatuna Paulo. But unajua Paulo it's like an overtake disciples wa Yesu wote. Unajua Paulo aliwa overtake? Kwa sababu kumbuka principle moja tulisema, kukuwa na Yesu sio kumjua. Do you know Paulo hakukuwa na Yesu? But do you know akina Petero alikuwa na Yesu hapa kwa hapa? But do you know Paulo aliwa overtake? Maana Paulo aliokoka direct akaenda class. John chapter 8 verses 31 ndio Paulo alifanyiwa na Yesu. Mara moja alimwambia aende mahali ataamua cha kufanya, na alienda shule mara moja. Lakini Petero alipookoka walifuata Yesu. So mahali Yesu alikuwa anaenda, Petero alikuwa anaenda. Ndio maana unaona Petero alisumbua sumbua. Mara aliruka Yesu, mara alitumiwa na mashetani kwa sababu alikuwa anafuatafuata Yesu bado. Lakini Paulo alipookoka hakufuata Yesu, alifundishwa kuhusu Yesu ni nani. Na ndio maana Paulo aliovertake wote. Na New Testament, tunajua New Testament inaanzia the book of Acts. Aliandika nyaraka nyingi kushinda wote. Tuko na mahali Paulo anamkemea Petero, na Petero ndiye aliachiwa funguo. Maana Mungu alimtokezea Petero usiku akamwambia, inuka, chinja huko. Petero akasema siwezi kula kembu, lizard, hizi mavitu hizo wanyama wa aina hiyo. Akasema siwezi kula hizi, hizi ni najis. Siwezi kula nyoka, siwezi kula hizi ni najis. Mungu akamwambia nilichotakasa. Najua Mungu akakwambia kula kwa. Na kenye kitakusaidia, ukubali kukula ni the truth ambayo umebeba. Itakusaidia ku understand what God is speaking to you. Hiyo knowledge Petero hakuelewa, lakini Paulo alielewa Mungu anasema nini because alikuwa na knowledge. God was talking about the Gentiles. Na Petero alikuwa amewachukia watu hawatahiriwi, hao watu nini nini, siwezi interact na wao, hata tuwezi kuwahubiria. But God alikuwa na minister kwake. Kenye kilituma Paulo akawa sober sana ni nini? Knowledge peke yake.
Knowledge peke yake itakutuma ukuwe sober. Sasa naangalia Paulo akikemea Petero, anasema na wewe ulikuwa na Jesus. Hiyo vitu yote ulikuwa unatembea na Yesu. Yaani ulikuwa ujifunzi, ulikuwa unajivunia kuwa na Yesu. Unajua watu wengi wanajivunia kuokoka. Na wamekwama na wamebaki kwa kujivunia kuokoka. Lakini sasa hata hawajui wokovu na Yesu ni nini. Na ndio maana Paulo anasema kuna wakati Paulo ana recognize I was a child. Sijui kama wewe unaweza simama ukaandika your First Corinthians chapter 13 verses 11. Je, unaweza simama ukaelewa kuna wakati nilikuwa mtoto spiritually? Sijui kama una recognize that. Sijui kama unatambua hiyo. Yaani kulingana na masomo Paulo anatuambia kuna wakati nilikuwa mtoto. Kuna wakati nilikuwa mtoto. Katika mambo haya ya Mungu, katika kumjua Mungu. Na anasema wakati huo, wakati nilikuwa mtoto, I spoke as a child. Mpendwa, nakuuliza swali hili. Watoto wa kiroho mnatarajia waongee aje? Ndio maana nilikuambia katika nyumba ya Mungu, wacha kukua judge, wachana kabisa wapendwa. Wachana na hiyo kabisa. Na kila ningelipenda kukuombea wakati nilianza kusumbuana na wanadamu, wakati nilianza kuona kuna mahali church inanifikia hao watu, naona hapana. Hapo ndio nilibadilisha maombi yangu, nikaambia Mungu, nifunze mwanadamu ni nani. It will be 2021. 2021. Hapo ndo nilianza kusema Mungu, nataka kujua mwanadamu ni nani. Maana mpendwa, nimekaa hii dunia miaka mingi, na hiyo miaka yote nimekaa na wanadamu, lakini sikuwajua. Wapendwa, since 2021 ndo nilianza ambia Mungu, nifunze, nataka nijue watu ni akina nani. Hapo ndio sasa imekuwa kazi yangu rahisi kukaa na watu. Mimi nakaa na watu wabaya, mimi nakaa na watu wazuri, mimi nakaa na watu sampuli yote, kwa sababu kuna kitu kimoja nilifanya bidii kujua watu. Number 2, nikataka kujua hiyo mambo ya Mungu kabisa. I don't judge people. I'm a pastor here. Hii kanisa yangu iko na watu na sampuli mingi. Nasikia watu wanafanya vitu vya aina nyingi. I have no problem with that one. Nilikuambia expectations ambazo believers wanakuaga nayo juu ya wengine, yangu yote niliweka chini. Maana kenye kinakukosesha amani, kenye kinakusababisha kutangatanga ni expectation yenye uko nayo kwa watu. Na the kind of expectation yenye uko nayo kwa watu, hata wewe mwenyewe huwezi kuitimiza. Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo. The kind of expectation unatarajia ule mama akue, wewe mwenyewe hauwezi. That's why we have so many people. They don't understand others, but they understand themselves. Very wrong. Very wrong. Matarajio ambao waumini wamejaa nayo, vile unatarajia ule mama akue, vile unatarajia mtu ameokoka akue, hata wewe mwenyewe hauwezi. Sasa leo nimekuja kukutangazia kanisani tuko tofauti. Paulo anasema wakati nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto. Wapendwa, tuko na watoto kanisani na watoto mnatarajia wafanye vipi? Nilikuambia siku hizi nikia, nilijaribu tu kuunderstand Prince ni mtoto, ni mtoto. Hivi sasa yuko hapa hapo kwa dadangu, na nilimwambia ujue Prince atakupeleka. Prince ni mtoto, na kila sana namwambia ujue wewe ni mtoto. Hapana, unajua wengine hawajuagi watoto wa pasta ni watoto. Hata najua mtoto wa pasta behave kama pasta. Wacheni zenu bwana. Wacheni zenu. Mtoto yao watoto wangu ni kama watoto wenu. Wanacheza tukipata Prince anarukaruka kwa kanisa. Angalia huyo mtoto anaruka. Nani mtoto ya bishop? Unataka afanye aje? Please understand, kijana yangu ni mtoto, mwache afanye utoto. Mtu akiwa mtoto unatarajia afanye nini? Hebu nisaidie kuuliza mwenzako. Mtu akiwa mtoto unatarajia afanye nini? Hii ndio inatuma wazazi mnaumiza watoto wenu na kuwapiga vibaya, kwa sababu kwa akili unakosa kuelewa huyu ni mtoto. Prince yangu ninaachilia, eh? Napaswa kuchange wardrobe ya Prince. Huku yote magoti hapa, magoti hapa, magoti hapa.
Ndio tuko na kanisa iko na tiles, akija ruke. Unakumbuka hiyo nguo ulinunua 1500, lakini unacontrol unasema pastor, Prince ni mtoto, unataka afanyaje? Pastor, unatarajia Prince aingie kwa hii kanisa, akae kwa hii kiti vile wewe unakaa na unakaa na adabu. Mtoto mdogo tu akae tu. Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Hata nitembee na Prince yangu kwako, utakwazika wewe, lakini siwezi kukwazika. Unatarajia Prince akae kwa kiti tu? Unatarajia mtoto akae hivyo? Mtoto hawezi kaa hivyo, lazima atacheza cheza. Ataenda jikoni nini? Kuja, anaenda kwa jikoni. Wachana hizo. Wakati nilikuwa mtoto niliongea. When I was a child, I spoke as a child. I'm talking to you. Kanisani tuko na watoto. Mbona mnatarajia watoto wafanye vitu ya watu wazima? Mbona mnatarajia watoto wafanye vitu ya watu wazima? Na ndio maana nikakwambia kama kuna mahali dangerous nowadays ni church. Yeah. Maana watu wa TikTok vile wameshikana na watafanya milipuko. Mmeona? Mnaona vitu watu wa TikTok, TikTokers wanaitwa TikTokers. Unaona Kenya wanafanya? Haya, sasa kuna wale wanaitwa Nduthi culture. Umeona Nduthi culture? Wametoka all over Kenya. Juzi Sunday walikuwa hapa Kericho. Wanafikiria wanafanya ujinga, milipuko. Kuja kwa Kristo. Kuja kanisani, kuja kwa Kristo. Uko na shida. Na ukitaka kujua kuna shida kanisani, kosea. Fanya kama kosa, ndio utajua kuna mamba zimejaa kanisani. Kuna kitu kingine wanajua, kurukia watu. Vitu vingine unaona vinatendekea watu na watu wanafanya ni watoto. Kama hutawaelewa, shauri yako, utaumia kanisani. Kuna watu nikiletwa hapa niambiwe wamepigana, it will do me nothing. Nitawaambia siku nyingine msipigane. Na hiyo maneno naisha hivyo. Mimi niko na vijana, kuna mambo mengi yanatokezea. Niko na wasichana hapa wanashika mimba. Kwani nafikiri hakuna? What do you want me to do them? Ile kanisa tulikuwa wako, ukifanya anything ulikuwa unawachiwa shetani ya kupepete kama ngano. Hapa sifanyi hiyo, sikuachi shetani ya kupepete kama ngano. Najaribu tu kukuelewa at your level vitu zenye unafanya. Yes. Mimi hapa na mambo mengi. This is an apostolic church actually, by the way. It needs a lot of understanding. Nisimame hapa, oh, unajua sasa nani? Saa ngapi nafanya ujinga? Sifanyi hiyo ujinga. Sifanyi hiyo vitu. Kwa sababu vitu vingine unavifanya kwa sababu ya wewe bado uko na nini? Wewe bado ni mtoto ndio unafanya hizo vitu. Najaribu kukuongelesha ya kwamba mtu akiwa mtoto unatarajia afanye vitu ya watu wazima. Nauliza, mtu akiwa mtoto mnatarajia afanye vitu ya watu wazima? Sasa namba 2, wacha kuona watu vile wewe uko. Wacha kukua miwani ya kuangalia watu. Unaangalia watu vile unajiona. Wacha kutarajia watu wakue vile wewe uko. Wachana na hiyo maneno. Hiyo vitu wachaneni nayo. Ruhusu kila mtu akue vile yako. Simama juu kwa miguu yako. Geuka mwenzako mwambie, ruhusu kila mtu akue vile yako. Usiporuhusu watu wakue vile wako, shauri yako. Utatarajia watu wafanye vile una. Usiporuhusu watu wakue vile wako, utarajia wafanye vile unafanya. Na hapo sasa ndio vita itakujia hapo. Ndio maana kanisani utakishi ukiambia mtu na hujaokoka kwa sababu ulimpima vile wewe huko ndio unatarajia akue. Hapana, wachana kila mtu, wachana na watu. Silikwambia Petero alichukua kisu akadunga akakata mtu masikio. Yesu alimfanyia nini? Yesu alimwambia tupa hiyo, tupa, tupa. Tupa hiyo kisu. Alimwambia tupa, hata hakumwambia atupe because alikuwa anajua leo hiyo kisu ni ya maana kwa nani? Kwa Petero. Hata alimwambia atupe, atakuaga wakati tuko na yeye ana make sure kisu sioni. Akiwa peke yake anaendelea kuitumia. Sivyo ndio iko? Yesu akasema afadhali nikuruhusu tu ukue vile uko. Ndio kama mwenzako mwambie tafadhali ruhusu watu wakue vile wako. Kenye Yesu alifanya, alichukua sikio yenye imekatwa akafanya nini? Akarudisha.
Nafikiri Yesu alikuwa na understanding Petero ni nani. Yesu anakaa anaangalia Petero hivi anasema, "Aki, wewe utanionyesha maneno." Mpaka Yesu anamwangalia anaona kesho vile atafanya. Petero, unajua kesho utaniruka. Unajua kesho? Yaani tunafaa kukaa kanisani mpaka hata tujue kenye mtu anaweza akafanya. Kuna kitu mteja ukiambiwa fulani amefanya, haufai kushangaa, unafaa useme huyo nilijua anaweza akafanya hivyo. Ungekuja uambie Yesu Petero atakuruka, Yesu atasemaje? Ah, hiyo nilijua jana, hiyo nilijua. Nilijua huyu jamaa ataniruka. Wapendwa, tunafaa tufike level mpaka tujue kulingana na vile yako huyu anaweza akafanya hivi. Mimi naletewa kesi za watu zingine, najua vile na deal nazo, kwa sababu nikimwangalia najua wewe kisu utashika, wewe utashika kisu, na sitamwambia niaokoka, ameokoka, lakini najua wewe kisu utashika, lakini namuhimiza usikose Morning Glory na usikosage Sunday. Tuendelee kutoa kisu kwa mkono. Kuna mahali Yesu uliona alitoa kisu? Ni wapi Petero aliachia hiyo kisu? The more alijua the truth, aliachana na kisu. Kuna vitu vingine watu watawacha kwa kukuwa na elimu, hawatawacha kwa kuambiwa. Kuna vitu wanafanya kwa sababu hawajui. Nimalize na hii, msalabani Yesu alisemaje? Wasamehe kwa sababu hawajui. So kuna watu huwa tunawasamehe kwa msingi wa kenye walikuwa wanafanya, walikuwa hawajui ni nini wanafanya. Sasa kesho utanikujia na jibu, na wale wenye wanajua kenye wanafanya tuwafanye aje? Kesho utanikujia na jibu, maana Yesu alisema Baba wasamehe, maana hawajui. Na wale wenye wanajua kenye wanafanya, tuonane nawe kesho. Mtazamaji wangu, share video hii kuwe baraka kwa wengine. Tukutane nawe kesho masaa kama saa haya katika kipindi kingine cha kuelimishwa na neno la Mungu. Si Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tukutane kesho. Amen. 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 Niliwahi hubiri Mombasa, nikapata pastor.